Na leo tutajadili kuhusu mjadala mmoja kuhusu kwa nini vijana wanaridhika na maisha, lakini topic yetu kuu ni kijana na hatua ya kimafanikio. Na kijana ili apige hatua za kimafanikio, inabidi yeye mwenyewe aamue kufikiri kwa upana na kufikiri katika umbali zaidi. Sasa kuna wingi ya vijana ambao wanaridhika na maisha walio nayo, sana sana hata wale ambao wanaajiriwa wana kazi na wale ambao hawana kazi. Pia kuna wengi wa wao kuridhika na maisha. Sasa tutaanza mjadala wetu kwa kujadili swala la kwamba kwa nini kijana anaridhika na maisha.
Ya Gerald, hili ni swali zuri sana kwamba kwa nini vijana mara nyingi wamekuwa wakiridhika na maisha. Na niseme tu kwamba mara zote maisha ya mtu yeyote yule waga yanatengenezwa wakati ambapo akiwa kijana, katika maana kwamba anakuwa na maono, lakini pia anakuwa na ndoto ambazo anakuwa anataka kuzitimiza, na ni wakati sahihi wa kuweza kuandaa maisha yake katika siku za mbele ambazo zinakuja. Nadhani kuna shida hasa katika kizazi hiki utakuta kwamba mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Zamani vijana ndio walikuwa ni watu ambao wanapambana sana katika kuhakikisha kwamba wanapambania maisha. Lakini hali kwa miaka hivi karibuni ni kama imebadilika, katika maana kwamba vijana saa hizi wamekuwa ni watu ambao wengi wamekuwa hawapendi kazi, na kama wanapenda kazi basi waga wanachagua hata aina ya kazi ambazo wanazifanya. Sasa hilo limekuwa ni shida. Lakini ukishafika kwenye umri wa ujana ni umri ambao akili yako automatically wewe inakuonyesha kwamba wewe unaweza kila kitu, na unaona hata anayekushauri ni mtu ambaye hafai, hana nia njema na wewe, na unaamini kwamba ulichokisimamia wewe ndicho hicho ambacho unatakiwa uende nacho, pasipo kuangalia pia kuna namna ambavyo mtu anaweza akakushauri na akakupa mawazo mazuri ambayo yataweza kusaidia katika kuboresha ile idea yako au maono ambayo uko nayo wewe kama kijana. Sasa kushindwa kufanya hivyo, nafikiri kuna wafanya vijana wengi waonekane washindwe kufikia kile ambacho wanakuwa wanakitarajia. Lakini issue ya pili ambayo mimi nadhani kwa upande wangu ni kama nayo inachangia kwa vijana kuonekana wanafanya hivyo ni kutokana na wakati ambapo vijana wanakutana na makundilika mengi. Unakutana na vijana wengine, unakutana na vijana wengine kijiweni ambao ushauri unakuwa ni mwingi. Sasa ni sawa na vile ambavyo Waswahili walisema kwamba miruzi mingi waga mara nyingi inampoteza nani? Inampoteza mbwa. Kwa hiyo hata kijana naye anajikuta ameingia katika hiyo namna ya kushawishiwa na makundi tofauti tofauti ambayo mengine kimsingi yanakuwa hayana ushauri mzuri, yana ushauri mbaya, na kijana anauchukua pasipo kuchuja na kujua mbivu na mbichi ni zipi. Matokeo yake mwisho wa siku kijana unakuta anachukua ushauri ambao inampelekea kwenye mazingira ambayo ni magumu. Na nataka nikwambie pia hata hawa watu ambao tunajikuta kwamba vijana wengi wanaingia kwenye swala zima la ushiriki wa dawa za kulevya. Sio kwamba wanaingia kwenye dawa za kulevya kwa sababu wao wenyewe wanapenda. Hapana, ni kwa sababu ya ushawishi ambao wanaupata kutoka kwa vijana wenzao, kwamba labda pengine ukiingia huko kuna pesa au ukiingia huko kuna maisha rahisi na vitu vingine kama hivyo. Sasa kutokana na kweli kwamba wao wanakuwa ni watu ambao hawezi kuchambua hoja, hawashawishiki, basi anaamua kujikita na mwisho wa siku anakuja kugundua kwamba njia aliyopita ilikuwa sio sahihi, mara baada ya kuona kwamba tayari amekwisha haribikiwa. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya kijana aamue kufikia maamuzi yake kwamba makundi ambayo amekuwa akiambatana nayo ama vijiwe vile ambavyo amekuwa vikikaa vina mchango mkubwa sana katika kumharibu kijana. Ya, nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikachukuliwa na jamii katika kuhakikisha kwamba vijana wanafikia yale maono ambayo wanakuwa nayo, kwa sababu ndio umri pekee walionao kuweza kutengeneza future yao. Kwanza ni kukubali kushaurika. Ni kukubali kushaurika pale ambapo anaona mtu ambaye amemzidi umri na anazungumza na mtu ambaye amepitia kwenye eneo husika, akubali kuchukua ushauri wake. Anaweza asikubali kuchukua ushauri wake, lakini katika yale ambayo hata yeye akiyaona, akayafikiria, akaona yana mantiki, basi aweze kuyafanyia kazi. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, mimi nadhani matumizi ya mitandao ya kijamii ni mizuri sana. Ni mizuri sana na amekuja na fursa nyingi. Lakini pia vijana nao lazima wajifunze kuwa na matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii, kwa sababu wakisipofanya hivyo watajikuta wapo katika hali ngumu, kwa sababu kuna mambo mengi mabaya na maovu ambayo nayo pia yamepandikizwa katika hiyo mitandao ya kijamii. Lakini tatu, ni kijana kuhakikisha kwamba anapambana katika maisha na kuachana na vile vijiwe ambavyo vijana wengi wamekuwa wakiviendekeza. Kupambana katika maana kwamba kama wewe una ndoto la kuwa mfanyabiashara, basi tafuta taarifa sahihi ambazo zinahusu biashara ambazo zitakufanya uweze kufikia ndoto yako. Kama wewe unataka labda pengine kuwa msomi, unataka kuwa daktari, basi tafuta taarifa sahihi ambazo zitakuweza wewe kufanikisha kufikia ndoto yako ya kuwa daktari. Labda pengine kama unataka kuwa mjasiriamali, hivyo hivyo hakikisha kwamba unapata taarifa sahihi ambazo zitakusaidia kuweza kufikia ndoto ambayo uko nayo. Lakini kingine ambacho nadhani ni cha msingi sana ambacho kijana anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba anatimiza majukumu yake ama ndoto yake aliyonayo ni kuhakikisha kwamba anasimama yeye kama yeye, na anajua kwamba taifa linamtegemea. Mwisho siku atakuwa na familia. Kwa hiyo dhamana alionayo kama kijana ni dhamana ambayo ni kubwa. Kwa hiyo lazima atambue hilo. Kwa hiyo akitambua kwamba ana dhamana kubwa, ninaamini ya kwamba lolote ambalo atakuwa analifanya, atakuwa analifanya kwa uangalizi ambao ni mkubwa sana, badala ya kufanya tu kitu bora liende. Kwamba kama uko darasani ukifikiria kwamba nisiposoma future yangu itakuweje. Yeah, ni kweli kwamba vijana wengi wamekuwa ni vijana ambao mara nyingi wamekuwa wakifanya maamuzi ambayo wakati mwingine yamekuwa yakiwagharimu wao wenyewe. Na kama nilivyosema kwamba siku zote maisha yanatengeneza wakati ukiwa kijana. Sasa shida inakuja pale ambapo unakuta kijana pengine alikuwa ni mtu ambaye ana maono mazuri na amekuwa ni mtu ambaye hasikilizi ushauri na amekuwa ni mtu ambaye akifanya vitu vyake yeye mwenyewe, yeye nayo inaleta shida. Na ni wakati ambao inabidi ushirikishe watu kwa sababu wao ndio watakupa ile roadmap ama ile njia ya kuelekea katika hayo mafanikio yako. Inawezekana pengine ukawa umemaliza chuo kikuu au unatarajia kujiunga na chuo kikuu. Si vibaya kama kijana ukatafuta watu ambao wametangulia ama wamehitimu katika vyuo wakakuelewesha, wakakwambia bwana, unavyoenda huko kwa jinsi soko la ajira lilivyo, basi ni vizuri ukaenda ukasoma kozi hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, na kutokana na sababu hii na hii na hii mpaka hii hapa. Lakini pia hata ukiachilia mbali kwenye swala la masomo, hata kwenye swala la kuoa tu, akakutana wale watu ambao wameoa, wenye ndoa na wamekaa muda mrefu, wakamuelekeza kwamba bwana, katika kuoa inabidi uzingatie vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ambavyo kimsingi akiambiwa naamini kwamba vitakuwa na msaada mkubwa sana kwa nani? Kwa kijana. Lakini sasa tofauti na vile ambavyo wengi tumekuwa tukitarajia, unakuta kijana yeye kama yeye kwa akili zake na jinsi anavyowaza anaamua kuingia kwenye kitu husika. Sasa matokeo yake anaingia akiwa na matumaini makubwa sana. Inawezekana pengine amepanga kwamba labda akimaliza kozi ambayo anaisoma atapata ajira mara moja. Kwa hiyo anajikuta baada ya kumaliza ile kozi ajira hakuna. Au labda pengine alitarajia kwamba labda pengine kwenye kuoa kaoa mwanamke ambaye hana sifa zile ambazo labda yeye alizitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta anakuwa ni mtu ambaye anateseka katika maisha yake yote. Na kitu pekee ambacho inabidi ujue Gerald ni kwamba maisha ukishakosea, katika maisha ukikosea, baadaye utakuja kuadhibiwa sawa sawa na vile ambavyo umefanya nini? Umekosea. Kwa hiyo ni kitu ambacho vijana inabidi wakiangalie kwa namna ambayo ni ya kipekee sana. Na hata kwenye swala zima la kusoma, iwe ni kwenye kuoa, iwe ni kama labda pengine mtu anataka kujiingiza kwenye masuala ya kiujasiriamali, sio mbaya ukatafuta kuwaona wajasiriamali ambao wamefanikiwa, wakakueleza njia ambazo wamezipitia, wamekuwa wakifanya fanyaje mpaka kuweza kufanikiwa katika yale ambayo wamekuwa wakiyafanya. Labda pengine umekuwa na maono ya kuwa mfanyabiashara, Watafute watu ambao wamefanya hizo biashara, wakupe njia, wakupe namna, kwa sababu wakati mwingine ili uweze kufanikiwa ni lazima ukutane kwanza na wale watu ambao wameshawahi kupita hizo njia. Sasa vijana wengi katika dunia ya leo unakuta kwamba hilo kwao limekuwa ni shida sana. Yeye alichokibeba na anachokiamini ndicho hicho, na pale ambapo mtu unakuwa unajaribu hata kumshawishi anakuona kama ni mtu ambaye unataka kumharibia mipango yake na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu kiasi ambacho inasababisha kijana achukue maamuzi ambayo mwisho wa siku yanakuja kugharimu nini? Yanakuja kugharimu maisha yake. Wakati angefuata ushauri, angesikiliza waliotangulia, angesikiliza ushauri wao, ungeweza kumfikisha sehemu ambayo ni nzuri sana katika maisha yake ambayo ameyatengeneza.